Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika mkoa wa Kilimanjaro zimeendelea kuleta adha kwa wakazi wa mkoa huo, ikiwemo barabara kushindwa kupitika vizuri kutokana na miundombinu ya maji, ikiwemo madaraja kuzidiwa na kiwango cha maji mengi yanayopita katika maeneo hayo. Mvua hizo zinaelezwa kwamba zimeshaleta madhara pia kusababisha vifo katika baadhi ya maeneo, kama hapa anavyobainisha kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro.
Mkomaji, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kilimanjaro. Majira ya saa 9 na dakika 45 usiku tulipokea taarifa za kuwepo kwa mafuriko, kuwepo kwa baadhi ya kaya zilizozingirwa na maji yaliyotokana na mafuriko. Kwa hivyo baada ya kupokea hizo taarifa majira hayo, tulifika eneo la tukio, na baada ya kufika eneo la tukio ni kweli tulikuta hali ya nyumba nyingi zikiwa zimezingirwa na maji na wananchi wakiwa wanahitaji msaada. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wananchi pia ambao walikuwa katika ile eneo la tukio, tulifanya shughuli ya kutoa watu ambao walikuwa wamekwama katika nyumba ambazo zilikuwa zimezingirwa na maji na kuwapeleka katika maeneo salama. Mpaka sasa niseme kwamba mafuriko haya yameleta madhara kwa sehemu kubwa katika wilaya mbili, wilaya ya Moshi mjini kwa maana ile eneo la manispaa, lakini pia na Moshi DC kwa maana ya Moshi vijijini. Kwa hivyo madhara ya Moshi manispaa ni katika kata mbili. Kata ya kwanza ni kata ya Mji Mpya ambapo kuna kaya nyingi tu, idadi bado hatujaipata, ambazo zilikuwa zimezingirwa na maji na uharibifu wa mali umetokea. Lakini pia katika manispaa hiyo ya Moshi, kata nyingine iliyoathirika ni kata ya Msalanga. Kata ya Msalanga ambapo pia kuna kaya nyingi ambazo zilikuwa zimeweka makazi ukingoni mwa huu mto Rau. Kwa hivyo mto baada ya kujaa na kufurika, kwa hiyo ulipeleka madhara katika hizo nyumba za jirani. Kwa hizo kata mbili ndio hizo ambazo zimeathirika katika manispaa ya Moshi. Lakini pia madhara katika wilaya ya Moshi, kwa maana Moshi vijijini, kuna madhara maeneo kama matatu mpaka sasa hivi ambayo tumeyapata. Eneo la kwanza ni eneo la Kimochi, kata ya Kimochi kule Moshi vijijini, ambapo kule kuna nyumba ambayo imeangukiwa na kifusi, na kwa bahati mbaya katika tukio hilo la nyumba kifusi kuangukia nyumba, kuna madhara ya vifo vitatu vya watoto katika hiyo familia. Lakini pia wapo majeruhi wengine wanne kutoka katika familia hiyo hiyo ambao pia waliokolewa na wamepelekwa katika hospitali. Na watu waliofariki hao watatu wote ni wanafunzi. Mmoja ni jinsia ya kike ambaye ni mwanafunzi wa shule ya sekondari, lakini na wawili, mmoja jinsia ya kike na mwingine ya kiume ni wanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hivyo walitolewa eneo la tukio na maiti zao zimepelekwa mochwari. Lakini pia katika eneo hilo hilo la Moshi vijijini, kata ya Kahe ni eneo ambalo pia tumepokea taarifa ya kwamba kuna kaya nyingi ambazo zimezingirwa na maji. Kwa hivyo tayari timu imeshaelekea huko eneo la Kahe ili kwenda kutoa msaada na kuokoa watu ambao wamezingirwa na maji. Lakini pia kuna eneo lingine la Moshi vijijini ambayo ni eneo la Mabogini kuelekea kule upande wa TPC ambapo pia maji yalikuwa ni mengi yamejaa na kuna kaya ambazo zilikuwa zimezingirwa. Kwa hiyo maeneo yote tunayotolea huduma, na sisi ni jukumu letu kabisa la msingi kuhakikisha kaya zote ambazo zimezingirwa tunawatoa wananchi ambao wamekwama na kuwapeleka katika maeneo salama. Kwa hivyo kazi inaendelea ya kuwatoa. Lakini pia katika eneo la manispaa ya Moshi, ile eneo ambalo tumekuwa hapa, tulipokea taarifa ya kuwepo kwa mtu ama mwili ambao unasadikiwa umesombwa na mafuriko kutoka katika eneo lingine. Kwa hivyo tumefika eneo la tukio na tumeutoa huo mwili ambao jinsia ni mwanamume, tunakadiria miaka 55 mpaka hapo 60, tunamkadiria, hajaweza kufahamika mpaka sasa hivi kwa majina. Kwa hivyo na yeye tumeweza kumuokoa na tumempeleka katika mwili umeenda kuhifadhiwa hospitali. Tunaendelea kupokea taarifa tofauti tofauti. Kwa hiyo kila tunapopokea taarifa, basi mimi kazi yangu kubwa ni kutuma vikosi viende katika hayo maeneo. Ni kweli tumepokea taarifa zingine kuonekana kwa mwili katika eneo la msitu wa Rau. Kwa hivyo hivi tunavyoongea tayari nimeshatuma askari wengine wameenda katika hilo eneo la Rau kwa ajili ya kutoa huo mwili. Na nichukue nafasi pia kutoa rai kwa wananchi ya kwamba Tumekuwa tukitoa elimu katika vyombo vya habari, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu katika mikutano ya watendaji na mikutano ya wenyeviti wa vijiji. Tumekuwa tukitoa elimu kuhusiana na maeneo hatarishi, wananchi kuondoka katika maeneo ambayo ni hatarishi. Na wananchi mara nyingi wamekuwa wakiondoka, lakini mafuriko akisha, wakati wa mafuriko wanaondoka, lakini mafuriko yakipita wanarudi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa muda mrefu, na nichukue rai hii ya kwamba eneo ambalo huwa siku zote ni la maji, maji huwa yasahau njia yake. Kwa hivyo waendelee kuchukua tahadhari kwa kuondoka kabisa na pasipo kurudi hayo maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kutoa rai kwa wananchi ambao bado wanaendelea kung'ang'ania kukaa katika maeneo ambayo ni hatarishi, waondoke katika hayo maeneo kwa sababu si salama. Asante.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.